Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Allah kwa kutuwafikia kuweza kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa tuko katika kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na mambo yote ambayo kwamba yalipatikana baina yeye Nabii Allah Musa na Firaun. Leo insha Allah tutaelezea ibtilau ali Firauna bitis'i ayat, kuondwa kwa watu wa Firaun kwa alama sampuli 9, miujiza sampuli 9 kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilitoa Firauni pamoja na watu wake baada ya kuwa wameona ukweli na wamekataa kufuata, kwa sababu Firaun alileta waganga wa Misri wote na Nabii Allah Musa akawashinda, na waganga wale kama Qur'an inavyotuambia wote kharru sujada, walipomoka ile hali ya kusujudu, na wakatangaza kwamba amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, tumemwamini ama tumeamini kwa Mola wa viumbe wote, Mola wa ulimwengu mzima, Mola wa Musa na Harun. Na Firauni akawatesa na akawaua, na akawa aendelea katika ukorofi wake kwa kutangaza kwamba yeye ni Mungu, na wale waliomwamini Nabii Allah Musa akawa awatesa. Sasa kuna alama 9 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea hao jamaa, ni kama indhar, na tutaelezea ndani ya habari hizi. Tarikhi yasema lamma akhadhat fir'auna al'izzatu bil-ithm wa ata an amri llahi ta'ala wa tamada fi takdhibi Musa wa idhai bani Israila. Firaun alipokuwa ameshikilia pale pale msimamo wake ya kwamba yeye ndiye Mungu na nguvu yake alionayo ikampelekea akawa ni mwenye kufanya madhambi, na akawa ni mwenye kusimama msimamo ule ule wa kumkanusha Nabii Allah Musa, wa idhai bani Israila, na kuwaudhi Bani Israil, kawawatesa na kuwaonesha madharau na maudhi. Kama tulivyoelezea darsa iliyopita, watu wa Musa walikuja kumwambia Nabii Allah Musa ya kwamba qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, ya kwamba sisi tumeudhiwa kabla wewe hujakuja, na baada ya kuwa umekuja bado sisi tuko katika maudhi na mateso. Nabii Allah Musa kama Qur'an inavyotuambia, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayandhura kayfa ta'malun. Sasa Firauni akawa awaudhi Bani Israila kwa mateso. Baada ya kuwa aendelea na ukorofi wake, amara Allahu Ta'ala Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Allah Musa an yu'lina Firauna wa qaumahu, amtangazie Firaun na kaumu wake, watu wake, biannahu sayuqiu alaihim aladhabu shadid, ya kwamba watatukiwa na watatokewa na adhabu kali. Adhabu hii ni jazaa takdhibihim, ni malipo ya kukanusha kwao, kumkanusha Nabii Musa, wamtinaihim an itlaqi bani Israila, na kule kukataa kwao kuwaacha Bani Israila, kwamba walikuwa wamewashika na wakiwatesa. Sira ama tarikhi yatuambia, fakanu, wakawa watu hawa, kullama waqa alaihimul adhabu, kila wakipatikana na adhabu, jau ila Musa, huja kwa Nabii Allah Musa, yatlubuna minhu, wakawa wataka kwa Musa alayhi salam, an yasala rabbahu, Musa alayhi salam amuombe Mola wake, maana yake amuombe Mwenyezi Mungu, an yarfaa anhumul adhaba, ili Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu. Wa waaduhu bil imani, na wakawa wamwahidi Nabii Allah Musa kwamba watamwamini. Wa adami idhai atba'ihi almu'minin, na wakamwahidi kuto waudhi wale wafuasi wa Nabii Musa ambao kwamba ni waumini. Maana yake wakaja kwa Nabii Allah Musa, kila ikitokea adhabu wakawa waja kwa Nabii Allah Musa akimwambia tuombee Mwenyezi Mungu, tuombee Mola wako atuondoshee adhabu, na sisi tutakuahidi ya kwamba tutakuamini na hawa Bani Israila wafuasi wako hatuwaadhibu wala hatuwaudhi. Fa idha kashafa Allahu anhum ma nazala bihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowaondoshea yale ambayo kwamba yamewashukia ya adhabu na mateso hawa watu wa Firaun, adu ila tughyanihim, hurudi katika ule ule upotevu wao na katika makosa yao. Vile vile waghadaru bi ahadihim, na ahadi yao huivunda, kwa sababu wao wakimwambia Nabii Allah Musa tuombe Mwenyezi Mungu hii adhabu ikiondoka, kwanza tutakuamini na watu wako wafuasi wako hatuwaadhibu tena. Nabii Allah Musa huomba kwa Mwenyezi Mungu na adhabu ile ikaondoka, lakini inapoondoka hurudi katika upotevu na huvunja ahadi yao ile ya kusema kwamba sisi tutaamini na tuwatese Banu Israila, waendelea kuwatesa. Waqad arsala Allahu alaihim anwa'an min al'adhab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia hawa watu wa Firaun sampuli kadhaa za adhabu, wasunufan min albalai, na sampuli za balaa. Wakanat hadhihi bimathabati indhar, na haya yote adhabu hizi balaa hizi ilikuwa ni katika pahali pa indhar, manake kupatiwa warning na Mwenyezi Mungu, kupatiwa indhar, kuambiwa kwamba hivyo mnavyofanya makosa na mufuate njia ya sawa. Ni kanat bima hadhihi bimathabati indhari lahum min Allah ta'ala liyaudu ila rushdihim, ilikuwa ni indhari imetoka kwa Mwenyezi Mungu ili warudi katika uongofu wao na wao katika msimamo wa kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikawa ni watu wakorofi, hawataki na washindani, wapotofu, kila sampuli ya sifa mbaya wameibeba. Tarikhi yasema wa adhharu hadhihi alibtilaati alayatu tis'u allati arsalaha Allahu ala qaumi Fir'auna, na ibtila miondo hii ambayo kwamba waliletewa ile ambayo kwamba ilikuwa ni adhhar ilodhihiri zaidi ni alayatu tis'u, ni alama tisia, allati, alama ambazo kwamba arsalaha Allahu, Mwenyezi Mungu alizituma hizo alama ala qaumi Firauna, juu ya watu wa Firaun. Wahia, na alama zenyewe ni alqahtu waljadbu wanaqsu min athamarat wattufan waljarad walqummal waddam walasa walyad. Alama tisia hizo. Kwanza ni qahat na jadbi, manake ni kupatikana ukame, kukauka kwa mimea, hakuna makulima, chakula hakipatikani mashambani, kiasi ya kuwa wakawa wamekosa chakula, hawana store ya chakula, hawana akiba. Ndio hiyo alqahtu waljadbi, wakawa wamekaukiwa na mimea na hawana chakula, wanyama hawatoi maziwa. Ikawa ni alama ya kwanza, yani Mwenyezi Mungu awaonyesha kwamba nitawaadhibu na hii adabu na ni mpaka murudi kwangu muombe msamaha na mukubali kwamba mimi ndiye Mungu wenu, na mukubali Uislamu na muwe waumini, mumfuate Nabii Allah Musa alayhi salam. Kwa hivyo ikawa adhabu ya kwanza ni masala ya mimea na ukame kupatikana na kukauka kwa mimea, matunda hakuna. Ya pili ni an-naqsu min ath-thamarati wa hiya qillatu ath-thimari min al-ashjari bisababi al-jawaihi wal-ahad, ni kupungua matunda, ikawa matunda yamepungua, hakuna maembe, hakuna ndizi, hakuna maapple, hakuna sampuli yote ya matunda. Qillatu thimar min al-ashjari, miti ikawa ina matunda machache kidogo sana, na hayo machache kisha kuchukuliwa ndio yameshakwisha na hakuna kitu, miti ubaki mikavu. Alama ya tatu ni at-tufan. Tufan mwenye kitabu atuambia, wa huwa kuthratul amtar, ni wingi wa mvua ndio tufan, ambapo kwamba ulikuwa ukiharibu az-zuru' wa thimar. Ikaja mvua kali sana ikawa yabeba mimea na matunda. Na riwaya hii ama tafsiri hii kwamba ilikuwa ni mvua imepokewa, wa huwa marwiyun an Ibn Abbas. Na waqila almuradu bihi, tufani hii mapendeleo yake ni kwamba ni nahru Nil, ule mto wa Nil ulifura na ukabeba kila kitu, kila mimea ikawa ni yenye kuenda. Alama ya nne, aljaradu ni parare, pandi. Waqad arsalahu Allahu ala ali firauna bishiklin ghairi ma'hudin fakana yughatti alkhadraa wa yahjubu ama wayuhjibu dhiyaa ash-shamsi likuthratihi wa kana la yatruku lahum zar'an wala thimara. Parare hao pandi Mwenyezi Mungu aliwatuma kwa sampuli ambayo kwamba watu hawakuizoea. Ikawa parare aja kufinika mimea na huzuia dhiyaa shamsi, mwangaza wa jua, na wakawa parare hawa hawaachi mmea wala tunda aina yoyote. Adhabu ya tano ni alqummal, tawa, ama ukitaka pia unaweza kusema tava. Tawa hawa, na kwa lugha ya safi zaidi ni chawa, ni adhabu ambayo kwamba waliletewa hao watu wa Firaun, na wakawa tawa hawa huingia katika malazi yao, wakawa hawapati usingizi, huingia katika nguo zao wakawatafuna, ikawa hawana raha manake kupitia tawa hawa. Alama ya sita ni aldhafadi, chuachua, chura hawa walikuwa wako wengi sana, waliletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa kanat haithu kanat tasqutu fi at'imatihim wa awanihim, chuachua hawa machura walikuwa wakiingia katika zakula zao na kwenye zombo. Mtu ameketi na tonge lake la wali, mara chura huyo ndani ya wali utembea, kuna kuliwa wali tena hapo, utazitupa zote, hata kama kitoweo kizuri utakitupa. Umeshika glasi ya maji, mara chura yuko ndani ya maji utembea. Chura hawa hawa wakawa huingia katika firash, katika malazi yao, magodoro yao na vitanda vao, wa malabisihim, na katika mavazi yao. Mtu amevaa nguo yake mzuri, mara chura yuko ndani ya nguo, utembee utakimbia tu hapo, utakuvua kila kitu. Tia mkono mfukoni kutoa pesa, ukitia mkono mfukoni umemshika chura. Ikawa ni mateso ambayo kwamba wameletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili wapate kurudi nyuma na wawate upotevu wao. Ya saba ilikuwa ni addamu, ni alama ya damu, wa huwa min alayati alwadhiha, na alama hii ni katika ayati, alama ambayo kwamba iko wazi na ni katika miujiza ambayo kwamba yako wazi. Faqad istahala almau lahum daman fala yastaqun min birin wala nahrin illa inqalaba ila damin fil hal, wakawa hawawezi kuteka maji kwenye kisima wala mto isipokuwa yale maji hubadilika damu. Maanake mtu aenda nyumbani, mtu atoka nyumbani aenda kisimani kwenda kuteka maji, ayaona maji kabisa, akitia kidogo kiteka, akivuta kija huku mwisho kitaka akiangalia ni damu. Huenda kwenye mto, ni mto kama mto wa kawaida, wakitia ndoo kuteka maji kwenda kutumia, ikijaa ndoo huwa ndani ni damu. Ikawa hali namna hii. Tena walam yanal bani israila shay'un min dhalika bilkulliya, katika utendakazi wa Mungu ni kwamba haya yote ambayo kwamba tumeyataja ya adhabu Banu Israila hayakuwafikia. Manake kisima ni kile kile kimoja. Banu Israili akaenda kuteka maji, mtu wa Musa alayhi salam huteka maji kama maji ya kawaida akaenda kutumia. Mtu wa Firaun Mkipti ambaye kwamba hawataki kukubali dini akiteka hubadilika damu. Kwa hivyo tabu hii ilikuwa ni upande mmoja tu, ilikuwa ni upande wa kushoto, upande wa kulia kwa sawa sawa. Watu wa Nabii Musa wakaenda kuteka maji na kisima ni kile kile, si kwamba kuna kisima cha toa damu kina maji fresh. Kisima ni hicho hicho kimoja. Banu Israila mtu wa Musa akija kuteka maji ni maji kama maji. Akija mtu wa Firauni maluni huyu akiteka maji hubadilika damu. Ndio huyu bwana tuambia walam yanal bani Israila shay'un min dhalika bilkulliya, hawakupata Nabii Banu Israila watu wa Musa mateso haya. Ya nane ni al-asa, waqad taqaddama annaha kanat min mu'jizati Musa. Ya nane, alama ya nane ni ile fimbo Nabii Musa kitupe kibadilika nyoka. Ya tisa ni al-yad, ni mkono Nabii Allah Musa alikuwa akiweka akiutoa hung'ara kama jua. Hizi ndizo alama tisa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alizituma kwa Firauni na watu wake kwa dalili ya Qur'ani akituambia walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayinat, hakika tumempa Musa alama tisa ambazo kwamba ni bayinati zilizokuwa ziko wazi, na alama hizi zikawa ni zenye kupatiwa watu wa Firauni. Na aya nyingine kuelezea alama hizi, tukimalizia darasa yetu ya leo, Mwenyezi Mungu asema walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun fa idha ja'atuhumul hasana qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu ala innama ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin fa arsalna, mahallu shahid, fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wal-dhafadi'a wad-dama ayatin mufassalat fastakbaru, wakorofi hawa wakafanya kibri, wakanu qauman mujrimin. Hizi ndizo alama ambazo kwamba waliletewa watu wa Firaun. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.